Au hatuoni raha hichi tulichokishuhudia hapa sasa? Basi Mwenyezi Mungu tumuombeni sote kwa ujumla wetu, vijana wetu hawa kwa hiki walichokifanya, awape fungamano la kheri, tuseme na amin. Wanapendana lakini waendelee kupendana kweli kweli, tuseme na amin. Kisitokee chochote cha kuwatenganisha, si binadamu, si jini, si upepo, si mvua, labda kifo, tuseme na amin. Na maisha yao yawe maisha ya watu wa kheri. Sehemu si ya mawaidha, kwa sababu mawaidha tunatoa sana kila siku, kila muda, kila wakati, labda tukumbushane tu. Cha kwanza, Tariq Abdallah na Rauhia ni mtu na mkewe. Hiki ndo kitu cha kwanza. Walikuwa karibu, walikuwa marafiki, lakini Mungu kama wanavyosema binadamu si athumani. Siku miongoni mwa siku ambayo ni leo, tangu kabla hawajazaliwa na hata hawajaumbwa, aliandika Mwenyezi Mungu leo Ramadhani ya 23 kuamkia 24 waingie katika fungamano la halali, na ilikuwa hakuna yoyote angeweza kuliondosha hilo. Kwa tusemeni alhamdulillah. Mimi nina pointi mbili. Moja kwa sisi tuliohudhuria, lakini ya pili kwa maharusi wetu. Sisi tuliohudhuria, pointi yangu ni kwamba hiki kilichofanyika ndani ya dakika zisizozidi 5 ni kitu kitukufu, ni kitu kikubwa na ambacho Mungu anakipenda. Kwa yale maneno tuliyoyatumia pale, tayari hawa washakuwa ni watu wenye kurithiana, wenye kubadilishana, ni halali kila kitu. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu. Na yashafutika yote yaliyokuwa yamefanyika huko nyuma katika hisabu ya Mungu. Ni watoto wachanga kwa mujibu wa akaunti zao za mabaya. Sasa hivi wanaanza ukurasa mpya wa kheri tupu. Na mimi nawaombea Mungu na nyie muombee wasipate kuyachafua yale tena. Tuseme na amin.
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 Kwa hiyo twendeni sasa sisi huko tukawe mabalozi wazuri kwamba hakuna kisichowezekana. Twendeni tukawe mabalozi wazuri. Kwema. Kamwambie mwenzio tutaishi hivi mpaka lini? Mwambie Gigi anaitwa Rauhia na alikuwa mtu wa kawaida, lakini sasa ni mke wa mtu. Kwa nini wewe unioe? Nenda kaseme. Nenda kaseme. Mwambie na wewe ambaye mpaka sasa hutaki kumuoa unaokaa naye, please hebu rudi nyuma, hakuna kigumu. Nikupe faida moja tu. Leo watu wengi hawataki kuingia katika fungamano la ndoa la halali kwa kujua eti maisha magumu. Si kweli. Si kweli hata kidogo. Maisha yanazidi kuwa magumu ikiwa watu wanaendelea kuzini, wanaendelea kumwasi Mungu. Lakini mtakapooana Mwenyezi Mungu anabadilisha kwa maneno yake. Mwenyewe anasema fankihul ayama minkum wasalihina min imaikum wa ibadikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasiun alim. Ozeshaneni na msiogope, hata kama mtakuwa mafukara kwa sababu ya ndoa, Mwenyezi Mungu atatengeneza maisha mazuri. Mimi ni mtu napenda kujitolea sana mifano napokuja katika hadhira za watu kama hivi. Mimi nimeingia katika ndoa sina kitu kabisa. Na hata siku niliomuoa mke wangu nilikuwa na stuli tu. Yupo hapa Mama Alhadi, hebu njoo mkuu. Yuko wapi Mama Alhadi? Nimekuja naye, naweza kuwa shahidi mzuri.
Tumpigie vigelegele.
Unaona huyo mtu huyo? Tunazeeka pamoja, tunafanana sasa hivi wote wafupi au warefu. Namuoa huyu mama tuna stuli tu, tunaingia ndani ya nyumba tunaulizana, tukalie, tulalie, tuivunje. Lakini leo tuna kila kitu kwa sababu ya baraka ya ndoa.
Na hata juzi alipokuja Rauhia pale nyumbani, nilimtolea huyu mtu nikamwambia kaa naye, hebu ongea naye, na waliongea. Sema asalamu alaykum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nenda. Basi, unataka kusema kitu? Unayo mawaidha na? Kwa hiyo twendeni tukawe mabalozi wazuri, tuwaambie watu waoane. Na sisi ambao tunakaa bado hakuna kuoana, tuendelee kuoana. Semeni inshallah. Lakini nimalize mawaidha haya kwa wanandoa wangu, vijana wangu, mmependeza sana. Nendeni mkaishi katika yale yale makubaliano yenu. Na vizuri, nimeongea na vizuri sana na Tariq, kamtangulize Mungu mbele. Nyumba yako mkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiifanye yako. Na mimi nitafurahi zaidi ikiwa nyumba yako inatawaliwa zaidi na ibada. Ni mwana madrasa mzuri sana, mpaka umeamua kufanya jambo hili kwa sababu ya ile miongozo uliyoipata kule kutoka kwa mwalimu wako na ustadhi wako. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Nenda kampende mkeo, nenda kamvumilie, lakini nenda kamuongoze. Mimi najua wewe utamuongoza. Ukweli nikwambie mwanangu, ndoa inashikwa na mume, mume ndo anaishika ndoa. Qur'ani inasema amsik alaika zaujaka, mzuie mkeo. Maana kumzuia, wanawake wanakuwa na vitimbi vingi vya kutaka kuondoka na kurudi. Wewe nenda na jambo moja, ambaye mimi najua kuoa tu, hayo mengine sijui. Na kikubwa akawe rafiki yako. Akawe ndoa ikiwa imekosa urafiki, basi inakuwa kama vile